Yangu Dr. Mashini. Lakini jamani, kikubwa tumekubaliana mwaka huu tuwe na vipando vya tofauti, tusiwe na vipando as usual. Maanake kila mteja wetu akija basi aone kitu kizuri ambacho hata mwaka jana hakukiona. Maonyesho ya Nane Nane yawe sehemu ya kupeleka maarifa mapya kwa wakulima wetu. Kwa hiyo na nyie ni wataalamu wa kilimo, tuwapelekee kitu ambacho mwaka jana hawakukiona na mwaka huu tukiwapelekea ambacho kinaweza kuongeza tija kwenye uzalishaji, kwenye ufugaji, kwenye kilimo na kwenye sekta nyingine ya uchumi, itawasaidia sana wananchi wetu. Wasije wakaona tu vipando vya mahindi, wanaona vipando vya pamba. Hapana, twende zaidi ya hivyo vipando. Tunaweza kufanyaje ili mwisho wa siku tuongeze tija katika uzalishaji? Yaani Nane Nane ikipita, wananchi waweze kuchukua kitu kichwani na ikawabadilishia maisha yao ya jana na ya leo yawe bora zaidi kulingana na Nane Nane. Hiyo ndio falsafa ya Nane Nane, sio business as usual. Wameenda kule wamekula nyama choma, mwisho wa siku hakuna wanachokipata. Lakini kingine basi tujitahidi kuboresha hamasa, na kama tulivyosema, mimi naomba nichukue nafasi hii, mkoa wa Simiyu tutafanya kadri inavyowezekana katika kuhakikisha mambo yote yanakwenda kuwa mazuri. Lakini jambo la muhimu, tutakuwa ndio leading agent kuhakikisha tunakusanya michango zaidi ya wengine, kwa sababu sisi ndio wenye jambo na nyinyi mnakuja kutushika mkono. Kwa hiyo wakurugenzi, nichukue nafasi hii kuwataka wakurugenzi wote wa mikoa mitatu, kila mmoja kwa tarehe ile ambayo tumekubaliana, ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 6, kila mmoja awe amekamilisha michango yake, lakini bajeti iwe realistic, na kikao kijacho tutaweza kuweka kinagaubaga kuhusu uchambuzi wa bajeti, na tayari tuwe tumeshapata watu ambao wanaweza kutuchangia, hasa hasa sponsors wakubwa. Tusiseme tu shilingi milioni 10, lakini tuje na mkakati. Tumeshaongea nao watano na wamekubali kutuchangia kiasi fulani. Lakini kingine ambalo jambo la muhimu, ni mwagize RDC hapa wa mjini ambayo Simalenga. Siku hiyo, kwa sababu Nane Nane itakuwepo ni siku ya mnada, tunaweza kuamua kwa sababu vitu vyote ni vya serikali na sisi ndio serikali. Tunaweza kusema biashara ya ng'ombe ikafanyika pale, nyama choma na shughuli zingine zote zikafanyika kwenye uwanja wa Nane Nane. Hilo kwa sababu ni la kwetu sisi ndani internally. Kwa hiyo DC ni kuagize tuangalie namna biashara ya ng'ombe ikafanyike pale, lakini nyama choma, wananchi kununua vitu, tunawatangazia well advance wiki mbili kabla, kusema Nane Nane siku hiyo ambayo itakuwa kilele cha Nane Nane, shughuli zote za mnada unahamia katika eneo letu la Nyakabindi. Tutakuwa tumefanya kitu kikubwa na tutawatoa outing pia wananchi ambao walizoea kwenda Kidulya, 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 Kidulya na Kidinda, Kidinda, Kidinda. Sasa waende Nyakabindi wakaone maisha mapya. Nafikiri hilo jambo la msingi ambalo sisi tunalichukua na hakuna linaweza kushindikana. Mwisho, kikao kijacho ni lini? Tukubaliane na marasi. Nimeambiwa hapa timu ya Shinyanga sikuiona. Kwa hiyo kama kuna breakdown ya communication, basi tujitahidi kupeleka taarifa mapema ili ma DC na wakurugenzi waje, ili mwisho wa siku basi tuwe na representation nzuri. Kikao cha